Niliwaambia nitawaletea ushuhuda unaitwa 7 Up au saba juu. Tafsiri ya saba juu au 7 Up. Yaani huyu ni mtu alitokea, alikuwa anatengeneza soda inaitwa 7 Up. Na alipokuwa anatengeneza ile soda ya 7 Up mpaka akaipa ile jina 7 Up. Nitakueleza nani anajua tafsiri ya ile jina 7 Up, tafsiri yake. Unajua tafsiri yake? 7 Up tafsiri yake alirudia mara saba kuitengeneza ile soda mpaka ikakamilika ikaitwa 7. Kwa maana alirudishwa mara saba kuitengeneza ile soda, akasema kwa usumbufu huu nitaita 7 Up, yaani saba juu. Alitengeneza soda ile 7 Up ya kwanza, akapeleka TBS ili waithibitishe kwamba ni soda halali inaruhusiwa kunywewa na binadamu. Wakamwambia hii soda haijafikia kiwango. Wakamwambia rudi katengeneza tena, au unaweza ukaacha kabisa. Akarudi kule akaenda kutengeneza nyingine, akaleta, akasema hivi niangalie ni hii hapa. Alipoangalia hii, wakasema hii bado ni fake. Rudi katengeneze nyingine. Akachukua akarudi na ile soda yake ya 7 Up, akaenda kutengeneza nyingine ya tatu hiyo, akaleta. Naomba mniangalizie kama imefikia kiwango. Akasema bado haijafikia kiwango. Akasema rudi, akaenda kutengeneza tena mara ya nne, tengeneza, akarudi tena, hebu niangalizie. Wakasema bado haijafikia kiwango. Kiukweli akakaa chini sasa. Mara ngapi? Ya nne. Akakaa chini. Alipokaa chini akafikiria, na feli wapi? Wapi na feli? Hata wewe unatakiwa ujifikirie. Kwanza nataka nikwambie usifeli. Akakaa chini akafikiria, wapi na feli? Akaongeza viladha na virutubisho fulani, akaiweka kwenye ile chupa, akaipeleka tena. Akasema hapana, bado haijafikia kiwango. Mara ya tano. Mara ya sita akaenda akaita washauri, wakamshauri, nifanyaje jamani ili hii soda iwe ya kiwango? Maana nimeenda mara ya tano wameikataa. Akaenda mara ya tano hiyo, mara ya sita napeleka, akamwambia bado. Yaani ukijitahidi, hebu ongeza kujitahidi, ongeza juhudi, ongeza juhudi, lakini inawezekana unakaribia kikaribia kwenye viwango, lakini bado. Mara ya sita amekata tamaa, akafika kule akatupa kule visoda vyenyewe, akalala kwanza huo usingizi, akasema Mungu, natengeneza soda ili ifahamike dunia nzima, lakini hapo anapeleka soda inakataliwa. Akaenda sasa akaomba ufunuo wa Mungu wa mbinguni, kwamba Mungu, naomba unipe ufunuo, nifanyaje hii soda? Kama Yesu alitengeneza divai kwenye harusi ya Kana, ile divai wanasema ilikuwa ni tamu kuliko divai walizowahi kunywa zote. Mungu nipe ubunifu. Alipokaa pale akashangaa, anamwambia Mungu, chukua hiki, akadumbukiza, akachukua hiki akadumbukiza, akachukua hiki akadumbukiza. Alipoitengeneza mara ya saba anafika kupeleka hii kwenye TBS, wakasema hii sasa ipo kiwango cha juu, ndiyo inayotakiwa. Lakini ukielezewa changamoto na mapito aliyopitia huyu 7 Up, mpaka leo anaitwa 7 Up, ni maarufu duniani kote, anaitwa 7 Up. Na hii soda ni tamu kuliko kawaida, sio mchezo. Kitu kizuri chochote ni gharama. Nasema kitu chochote kizuri ni gharama. Hebu muulize wewe jirani yako, muulize wewe jirani yako, wewe umevumilia mara ngapi? Umeomba mara ngapi? Umesubutu mara ngapi? Mbona unakata tamaa? Mbona unavunjika moyo? Muulize mwenzako 7 Up. 7 Up alikomaa mara saba mpaka akaita soda saba juu. Sio mchezo. Na kuombea na wewe uwe ni mvumilivu katika jina la Yesu.
Amina.
Wewe unafikiria watu wanaita soda 7 Up na yani tafsiri yake saba juu, yani saba, alirudia mara saba. Hakuangalia gharama anazozitumia, hakuangalia muda anaopoteza, hakuangalia kwamba kama mbona anachelewa, lakini aliamini siku moja lazima nitafaulu katika jina la Yesu.
Na kutangazia kusema sio siku 10 wala siku 5, siku moja tu utafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Na hiyo siku hiyo nasema ni leo kwa jina la Yesu Kristo anazareti. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu. Sikiliza nikwambie mwana wa Mungu. Tajiri. Tajiri. Unasikia huyu mtu amekuwa tajiri ni siku moja. Kuna watu walilala maskini walipoamka wakaokota pochi ya mzungu. Kuna mwingine alikuwa yuko hoi hoi, ana nguo zimechanika malwendu mwendo. Alipita hivi kwenye migodi akaokota bonge la jiwe kwenda kuliuza bilioni za kutosha. Maisha yakabadilika, akaitwa bosi. Maisha yako yanabadilika leo katika jina la Yesu. Nasema amini tu leo. Unajua kwa nini? Nina mamlaka ya kuamuru mbingu. Ndio nasema leo. Nasema nina mamlaka ya kuamuru mbingu leo. Nina mamlaka ya kuamuru mbingu kwa ajili yako leo. Usiniangalie kama usinichukulie poa poa. Ukilichukulia poa poa unachelewa kupokea madini. Ukilichukulia poa poa unachelewa kuchukua madini. Sikiliza. Natamani Mungu akufanye, yani akupe macho ya upya. Kila siku unapomuona babako muone mpya. Utapokea zaidi katika jina la Yesu.
Amina.
Utapokea zaidi katika jina la Yesu.